Unajua watu wengi wapo kwenye mahusiano halafu hawaelewi hayo mahusiano walionayo hatima yake ni nini. Yaani tu ni wamekutana, wametongozana, wamekubaliana, wamekutana, basi wameanza kudinyana, wameanza kufanya ngono, wameanza kufanya umalaya, lakini hawaelewi hatima yake, uhusiano lao ni nini? Yaani uhusiano walionao unahusiana na nini? Kwa asilimia kubwa watu wapo kwenye mahusiano kwa ajili ya ngono tu. Hakuna ambacho kinasababisha wawe kwenye mahusiano zaidi ya ngono. Na ndio maana wanawake wengi wanapata mimba, wanapewa mimba, wanadinywa, wanapewa mimba, wanavuavua tu chupi, halafu hawaelewi huo uhusiano walionao unahusiana na nini? Nini? Mwanaume anakuita geto, anakupigia simu, unaenda geto. Baada ya kwenda geto, anakukojolea. Akishamaliza tu haja yake, nyege zimeisha, anakwambia kuna kazi nataka nikafanye. Kashamaliza hamu zake hapo tayari. Baada ya kufanya ngono, mnaongea vitu gani? Baada ya kumaliza tu papu, mmeshalala, mmemaliza zile nyege, mnaongea vitu gani na huyo mwenzako? Mnaulizanaje ya kwamba huu uhusiano tulionao unahusiana na nini? Tunataka tufanye nini? Au mpo kwenye mahusiano kwa sababu ya kuvuliana tu nguo za ndani, kwa sababu ya kukatikiana mauno, ya kuoneshana staili, ya kufanyaje, ya kuzini tu? Baada ya kuzini hapo mufe muende jehanamu, mtaenda motoni. Uhusiano mlionao unahusiana na nini? Ni ngono. Hakuna. Nenda kamuulize mpenzi wako sasa hivi, mpenzi wangu, hivi huu uhusiano tuliokuwepo nao unahusiana na nini? Hakuna atakalokueleza. Hakuna. Mwanaume anakuita unaenda geto, anakutumia, akishamaliza nyege zake anakuambia nataka niende kazini. Hey, baby sijui nini. Anakupa hela. Ina maana ni kama anakununua, anakutumia malaya wewe. Akishakukupa hela anakuambia nenda huko. Anakuacha. Ndio maana mnaishiwa kupewa mimba kwa sababu hamuelewi mahusiano mliokuwepo nayo yanahusiana na nini. Mwaka wangapi upo kwenye mahusiano? Mtu tu ni anaachana na huyu, anaunga na huyu. Anaachana na huyu, anaunga na huyu. Yani kama kweli ni mtu mwenye akili timamu, hawezi kuachana na mtu akamaliza sijui wiki tayari ana mpenzi mwingine. Akamaliza sijui siku ngapi tayari ana mpenzi mwingine. Mtu mwenye yuko na lengo kuu la mahusiano, yuko na lengo la ndoa, akiachana na mtu ana uwezo wa kukaa hata miaka 3 au 2, anawaza nitampataje mtu sahihi. Lakini ukiona mtu kaachana na mtu tu, ana miezi sijui ana wiki, tayari kashapata mtu mwingine, huyo ni malaya. Hana uhusiano, yani mahusiano yake yanahusiana na ngono, hakuna zaidi ya ngono. Watu wengi mpo kwenye mahusiano ni ngono tu, ni kufikishana sijui kileleni, sijui ni kukojo, yani sijui kukojozana, sijui hamna ambacho mna, yani mahusiano yenu hayaeleweki. Lihusiano halieleweki, lihusiano limekaa kaa tu, lihusiano mradi mpeane hela, muhongwe, mgombane, mtumiane SMS, mtukanane, mkufu. Hamna ambacho mnafanya. Mahusiano sasa hivi ni ngono. Mna mpango wa kuoana? Hakuna. Ni kupelekana kwenye mabaa, kwenye magesti, mnajidinyadinya, mnarudi. Hakikisha upo kwenye mahusiano yanayoeleweka. Usiingie kwenye mahusiano ambayo hayaeleweki, unajiharibia maisha. Hakikisha uko na mtu sahihi, na kabla hamjaoana, hata kama wewe ni mwanaume usikubali kulala na huyo mwanamke, na wewe mwanamke usikubali kulala na huyo mwanaume kama hajakuoa. Hakikisha uko kwenye mahusiano yanayoeleweka, usikae kizembe. Leo kamuulize mwenza wako, haya mahusiano ambayo tuko nayo yanahusiana na nini? Uko na mwanamke anakutumia tu, akipata shida anakupigia simu, unampa hela, lakini hana lengo la kuolewa na wewe. Ukimwambia nataka nikuoe, anakataa kwa sababu yani uhusiano ambao yuko na wewe, uhusiano lake linahusiana na pesa kwako. Anakutumia wewe mwanaume, huyo mwanamke anakutumia wewe umpe pesa. Uko na mwanaume kwenye mahusiano, lengo lake ni ngono tu, kukutumia wewe mwanamke. Akimaliza hamu zake anafuata mambo yake, lakini yuko atakayemuoa, sio wewe. Yuko atakayemuoa anamuwaza kwenye akili yake, sio wewe. Wewe anakutumia kama kipoozeo tu. Likifika lengo la kuoa anaoa mwingine, anakuacha wewe malaya. Upo na mwanamke kwenye mahusiano, yani yeye ni kuomba pesa tu, lengo la kuolewa na wewe hana. Ukimwambia tu ni kuoe anakataa. Anasema huwezi kunitunza wewe, lakini anakubali kuwa na wewe kwenye mahusiano. Ni ngono tu. Watu wengi mpo kwenye mahusiano kwa sababu ya umalaya, uzinifu, upumbavu. Mrudieni Mungu, ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu anakuja kwa mara ya pili kwa ajili ya watakatifu. Mwanzo alikuja kwa ajili ya wenye dhambi, na ndio mpo, inatakiwa muipate neema ya wokovu, muokoke, mwache dhambi. Akija mara ya pili haji kwa ajili ya wenye dhambi, anakuja kwa ajili ya watakatifu. Acheni ngono.